Kwa penalti, lakini wamekuwa na kiwango bora sana, wamepiga fainali moja ya maana mno dhidi ya Yanga Afrika. Kwa bahati mbaya, bahati haikuwa upande wao, wamepoteza kwa mikwaju ya penalti. Young Africans are the champion. Young Africans ni mabingwa baada ya ligi kuu kukunja milioni 600, wanakuja kukunja tena ubingwa wa kombe la shirikisho. Na sasa James Range ni rasmi Tanzania msimu ujao, Yanga na Simba nakwenda ligi ya mabingwa Afrika, lakini Azam na Geita Gold anakwenda kombe la shirikisho Afrika. Na uzuri kalenda, ratiba na tarehe imekwisha kutoka na rasmi pia. James Range, mechi ya ngao ya jamii ni Yanga dhidi ya Simba Septemba 13 kwenye dimba ambalo litatajwa hapo baadaye, Agasti 13, ndiyo tarehe 13 mwezi wa 8. Ni rasmi, ni bingwa wa ligi kuu dhidi ya mshindi wa pili, maana bingwa wa shirikisho ndio bingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo kanuni, bingwa wa shirikisho akiwa bingwa wa ligi kuu, nafasi ya pili kwenye ligi kuu anacheza na bingwa wa shirikisho na ligi kuu kwenye ngao ya jamii ni Yanga dhidi ya Simba. Tutaanzia hapo msimu ujao shughuli.
Wana mwezi mmoja wa kujiandaa, hakuna kumlaumu mtu, kila kitu kinajulikana leo Julai 2 kwamba tarehe 13 Agasti kwenye ngao ya jamii ni Yanga dhidi ya Simba. Sija akasema mtu sikujua kalenda yangu si imefanyaje. Kama wanaenda kwenye majaribio, kama wanawapa wachezaji likizo, wao watajua wenyewe, lakini tayari kikanuni mambo yako hadharani. Hii ni ratiba kikanuni tu, haina mchawi uweze kusema kwa nini mmetupangia hawa mapema. Kanuni zipo. Bingwa wa FA akiwa bingwa wa ligi pia anacheza na mshindi wa pili kwenye ligi. Kwa maana hiyo Yanga atacheza na Simba katika mchezo wa ufunguzi wa ligi tarehe 13 ya mwezi Agasti mwaka 2022. Tuone sasa nani ni nani mapema kabisa, hamna mambo ya kujiuliza hapo. Oscar Urasa, tayari sherehe hapa zinaendelea, labda tuambie tu msikilizaji nini kinaendelea hapa. Engineer Hersi Said namuona naye yuko pale jukwani, wanafurahi mwaka wa Yanga huu, hamna ubishi. Yanga wameweza kuhimili pressure ya fainali hii, maana tayari kama wasingekuwa na uwezo huu leo tuliona hapa, Coast kashaondoka na mwali siku nyingi, lakini wamekuwa na uwezo wa kuhimili pressure kati kufika. Kwa hiyo unaona Dennis Nkane aliingia, lakini aliingia taratibu, alipocheza vizuri akapata nafasi. Wakati Mayele anajaribu kutaka kufunga anakosea, Dennis Nkane anasawazisha. Kwa hiyo maana kwamba labda Dennis Nkane asingekuwa pale, ile ingekuwa ni off target kwa Mayele. Mayele hakuwa na mchezo mzuri sana. Coastal waliweza kumkaba Mayele, waliweza kudhibiti attacking position ya Yanga. Kwa hivyo waliweza kuhimili pressure mapema, na ndio maana Coast wamekuwa wamesumbua na wamekuwa na uwezo mkubwa wa kufunga mabao matatu katika mchezo huu mmoja.